Saa nyingine inakuwa vigumu kutoa hotuba wakati wahitimu wenzako wakiwa bado hawajatunukiwa digrii zao, na wakati huo huo wakiwa wamejiandaa wao pamoja na familia zao kwa ajili ya kusherehekea, na hasa ukizingatia wao digrii zao wamezisotea kuliko mimi za dezo. Lakini napenda nikiri, siku nilipopata barua kutoka kwa mkuu wa chuo Mzee Mkapa ya kuniarifu kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kimeamua kunipa shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa, nilijiuliza maswali mengi sana, na maswali haya ukweli sikupata majibu yake haraka. Swali la kwanza lilikuwa, kwa nini mimi? Lakini kwa nini sasa? Kwa sababu mimi nimekuwepo tu siku zote. Kwa nini sasa? Lakini kwa nini nipate bure shahada ya bila kusota? Shahada hii ya heshima, na ndiyo maana inaitwa shahada ya heshima. Unaheshimiwa tu, halafu unapewa na wewe unajishangilia. Lakini hii ni kwa sababu mimi kutokana na maisha niliyolelewa, wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sijawahi kupenda sana vitu vya kupewa bure ama vitu vya dezo kwa Kiswahili cha mjini. Nakumbuka zamani kabisa wakati nikiwa mwanafunzi, nilikuwa hata nikienda kwa baba yangu, kwa sasa ni marehemu, kuomba hela ya kalamu au daftari, baba alikuwa hanipi hela kirahisi rahisi tu. Alikuwa ananipa kwanza shughuli ya kufanya, iwe kwenda kuchunga ng'ombe au kupeleka maziwa kuuza au kazi yoyote ambaye atajua umesota kidogo, hata akikupa hiyo hela ya kalamu na wewe umeilipia. Kwa ufupi, kwa baba hapakuwepo na kitu cha bure. Hivyo ndivyo nilivyolelewa. Ingawa nikiri kuwa wakati ule sikumuelewa baba yangu, nilikuwa namuona mkoloni sana. Lakini baada ya kuwa mtu mzima na pia kuwa rais, nimefahamu kuwa baba alikuwa akinifundisha kitu muhimu sana katika maisha yangu, kwamba hapa duniani hakuna vitu vya bure au vya dezo. Na ukimwona mtu anataka kukupa kitu cha bure, inabidi umwangalie vizuri, anakupa kitu hicho kwa ajili gani? Wakati mwingine unaweza kuona kama vile mtu anakupa kitu cha bure, kumbe umekifunganishwa na masharti fulani magumu. Au wakati mwingine mtu anaweza kukupa kitu cha bure ili naye akuombe kitu fulani. Najua ninyi bado hamjaniomba, mmechomekea tu. Ndio maana wahitimu wote hapa ambao nimeambiwa watahitimu leo, wengine kesho, kama nakumbuka idadi kamili ni zaidi ya watu 6,000. Hakuna aliyepewa bure. Hakuna aliyepewa digrii au shahada yoyote bure. Wote wamezisotea. Hivyo kwa mawazo yangu niliona kabisa kwamba bure haina heshima, ni kunyimwa uhuru wa kujidai. Vya bure vinatesa, vya bure sio vizuri, na inawezekana hata mzee bure alishakufa zamani. Mnaweza kujiuliza, Mtu mwenye imani kama yangu ya kutokutaka vya bure, lakini umeandikiwa barua na rais mstaafu wa awamu ya tatu aliyekuwa wa kwanza kuniteua baada ya kupata ubunge, unafanyaje? Napenda nikiri, na mzee Mkapa atakumbuka. Baada ya kupata barua hii nilikaa zaidi ya mwezi mzima sijaijibu. Baadaye wasaidizi wangu wakanikumbusha, bado hujajibu barua ya mzee Mkapa. Nikawaambia nitajibu, bado nikachelewa. Dhamira yangu ilikuwa inanisuta, kwa nini nipewe cha bure? Ile knowledge niliyoipata ya baba kwamba kila kitu lazima ukisotee ilikuwa ikinisuta. Hata hivyo, pamoja na hayo yote, baada ya kukumbuka historia yangu na hasa wapi mzee Mkapa alinitoa, na pia baada ya kujiridhisha kuwa nitakapokuja hapa sitaombwa chochote kwa kuwa watangulizi wangu walishafanya kila kitu hapa UDOM, ikiwemo kujenga majengo na barabara nzuri, nikakubali mwaliko wa mzee Mkapa. Lakini ukiachilia mbali historia yangu na mzee Mkapa, kingine kilichonisukuma kukubali kutunukiwa shahada hii ya heshima ya uzamifu ni baada ya kukumbuka kuwa mara nyingi shahada hizi za heshima huwa hazitolewi kwa maana ya kumpa mtu binafsi, bali zinakuwa kwa niaba ya watu wengine, na hivyo ndivyo ilivyo kwa shahada hii niliyopewa leo. Kama mlivyosikia, shahada hii kimsingi imetolewa kutambua mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5. Mafanikio hayo hayakutokana na juhudi zangu binafsi, bali kwa ushirikiano wa Watanzania wote. Kwa hiyo wakati naipokea shahada hii ya heshima kwa heshima, furaha na unyenyekevu mkubwa, natambua kuwa sio yangu binafsi, bali ni ya Watanzania wote. Wakulima, wafanyakazi, wafugaji, wavuvi na kadhalika, hususani wenye kuchapa kazi kwa bidii na kulipa kodi. Hivyo basi kila Mtanzania mwenye kufanya hayo anastahili kufurahia shahada hii. Napenda kwa namna ya pekee niwashukuru wasaidizi wangu wote, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, mawaziri na manaibu waziri wote, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madasi, maofisa tarafa, watendaji wa kata, hadi viongozi wa vijiji pamoja na nyumba kumi kumi na kadhalika, waliosaidia katika mafanikio haya. Aidha, nakishukuru sana chama changu na viongozi wote wa chama changu kwa kunilea na kuandaa mipango mizuri ya ilani ya uchaguzi. Napenda pia kuvishukuru vyombo vya ulinzi na usalama. Bahati nzuri naona wote wako hapa, mkuu wa majeshi, IGP na kadhalika, kwa kusimamia vizuri ulinzi na usalama wa nchi yetu ambao umetufanya katika kipindi cha miaka 4 tutimize haya ambayo leo yameniwezesha kupewa hii heshima kwa niaba ya Watanzania wote. Napenda pia kulishukuru sana Bunge chini ya uongozi wa Mheshimiwa Ndugai, kwa sababu yale yote tuliyokuwa tukiyapeleka bungeni baada ya majadiliano yaliweza kupita. Hata lile la kupandisha matumizi ya fedha za development kutoka asilimia 22 hadi asilimia 40 yalipitishwa na Bunge. Kwa hiyo nawashukuru sana Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wote. Lakini nawashukuru pia viongozi wa dini zote. Katika kipindi cha miaka 4 walikaa na kuliombea taifa, Lakini pia kuniombea mimi na viongozi mbalimbali katika kutimiza haya ambayo tumeyatimiza katika kipindi cha miaka 4. Hakika ndugu zangu wa UDOM, mmetupa nguvu za kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kujituma zaidi, kwani chuo hiki cha Dodoma kimetambua mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 kwa kutunuku shahada ya uzamifu kwetu. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo na ndugu zangu wote mliohudhuria hapa, nchi yetu imetoka mbali sana.